Hello, Mr. Right Season 6.
Hey, hey, hey.
Bila wewe siwezi.
Twende.
Maisha yangu juu juu, moto wa kifuu, bila wewe siwezi.
Eh, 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 eh. Ai.
Amna kitu nachofanya unakosea, kila kitu naona unapatia.
Hey. We. Hatari
Aha.
Kuna muda nashindwa kuelewa, mapenzi ndo yamenizidia.
hiyo. Mpaka chini twende Mr. Right.
Paka chini unapenda wewe? Haya.
Eh.
Hello, Mr.
Paka chini.
Twende.
Right,
Paka chini.
Twende.
kila kitu naona uko right.
Ah.
Hello, Mr.
Jamani, mpigeni makofi Mr. Right namba 3.
Ila jamani nyinyi hawa dada hawa.
Nimeona kabisa maono yangu.
Umeona?
Mungu anisamehe sana.
Eh.
Yaani kapu kama ikipatikana neema itakuwa kapu moja nzuri sana.
Neema. Kweli eh?
Hawa kidogo tu mkali kama vile moto wa kifuu, lakini angekuwa kidogo amepoa.
Ngoja, usimpe majibu Mr.
Mimi namuona huyu atapendezana na Happy.
Right.
Api? Api sio vitu vyake Galabi, mimi nipo.
Hawa.
Nimekwambia, nimemtaja nikasema hawa, yani kwa somo yani kama vile kukunja chama, nywele zimesimama namna hii.
Mimi nafikiri Zay.
Hata mimi Zai pia, Zai.
Yeah.
Hapana. Zai ana swaga zake.
Zay. No, yani mtazamo wangu Zay ataendana naye.
Zai anapenda nywele, anapenda nywele, nywele nyingi.
Twendeni mtakuja kunielewa.
Zai anapenda nywele nyingi.
Mimi na bahati nzuri ya kuwasoma warembo wote ambao kwenye stage ya Mr. Right. Nina uwezo wa kuwasoma na wajua.
Hata mimi pia nawajua. Kwa hiyo usibishane na mimi.
Basi.
Mr.
Sawa, sawa, tuendelee.
Right. Hizo ni Gucci.
Yes.
Ah.
Original.
Ndio.
Eh?
Yes.
Kiasi gani hizo?
Bei gani hizo?
Hizi 25.
Awe, awe, awe.
25,000. 25,000 dola, pengine dola.
T shilling bwana.
Eh?
Tanzania shilling.
Oh, Tanzanian, okay.
Sasa.
Ndio maana umemuuza original akasema yeah.
Okay, karibu sana.
Asante.
Yeah, na sogea mbele kidogo hadi hapo kwenye red carpet.
Sogea kwenye ile carpet jekundu hapo.
Alafu wageukie warembo. Wazuri eh? Waambie hi.
Alafu mbona kama vidole na vibana, viachie tu vitoke.
Hi.
Wapungie.
Vidole kwa na vibana.
Au una vidole labda nusu upande mmoja.
Havimtoshi viatu vidogo.
Havimtoshi.
Zama.
Unaweza kuwa na vidole nusu kama tangawizi ya lushoto.
Wanavishikilia ili visitoke.
Visiteleze.
Amekunja vidole mguu kule hapo kwa mguu.
Na mfukoni umeweka nini? Mfukoni umeweka nini? Au ndio swaga yako? Hivyo.
Ana
Hapo nimependa.
Umeona warembo eh? Apunge hata mkono basi. Hi.
Hi.
Yeah.
blow kiss.
Wakati unasema hi, Joy simama vizuri basi akuone. Mbona atakumbania kijana?
Yaani jioni ndio kashaonesha dalili kabisa, wewe endelea tu, ukimaliza hapo ushuke.
Johari kaka, kama bwana malizieni tuondoke.
Bro, naomba chagua mrembo afu njoo uniambie mimi. Nataka nione kama moyo wangu unaweza kufanya kazi vizuri.
Ila hapa Galabi utanipa heshima tu hapa.
Sawa.
Ngoja tuone.
Njoo niambie.
Kamnongoneze Garabi.
Njoo niambie.
Nikumbuke.
Okay, sawa. Angalia huku, huku, huku. Jamani, 3, 2.
Moja.
Moja. Rahma makubwa.
Rahma Kanasa.
Geuka mwanangu wewe.
Huku vipi?
Huku hamna kitu mwenzangu. Huku kote naona mambo zaidi zaidi, mambo kwa ushahidi.
Huko shughuli hamna huko.
Mambo kwa ushahidi.
Shughuli hamna.
Rahma.
Rama kamwacha Jordan. Sasa hivi amemwacha mwanangu. Last week. Leo hii amedondoka kwa mshikaji mwenye Gucci.
Na Gucci ndo zimemvutia.
Bro, hongera sana. Naomba nenda pale mpigeni makofi Mr. Right number 3 wa mwisho huyu.
Woo!
Tunamalizana naye kama ifuatavyo.
Yes.
Rama, tuambie kwa nini sio Jordan, kwa nini huu jamaa?
Mimi nimempenda tu yani alivyoingia.
Toka alivyoingia. Hebu nitakasema pembeni yake pale.
Yani kamwili kake yani alivyo ndo vitu vyangu yani.
Vibaba vibaba vile.
Ila Rama bana.
Yani tu yani alivyo, mimi nimempenda tu jinsi alivyo. Sina mengi ya kuongea.
Yaani Rama anapoongea as if yaani kapata mtu wa kumuonea yani. Moja
Yes.
Ona, njoo simama pembeni yake Rahma, umeambiwa.
kamwili kake yani. Simama hapo tumuone, simama pembeni yake hapo. Uone jinsi ambavyo Rama anaenda kumuonea mtoto wa watu. Jamani, si mateso haya.
Haya sasa. Kwanza ndo mara ya kwanza unajua kwa eti Garabi, kuanzia msimu huu wa 6 umeanza, nafikiri ndo taa ya kwanza ya Rahma.
Hili limeniliza sana. Yeah.
Sana.
Yeah.
Tena nimeshangaa kwa sababu namjua dada ambaye mkauzu zaidi ya dagaa. Imekuwaje?
Rahma, mimi siamini. Kweli kutoka moyoni Rahma.
Vitu vyake nakwambia.
Kutoka moyoni.
Amna, kuna muda unakaa single hadi unachoka. Unaona sasa liwalo na liwe.
Nijilipue. Na liwe. Rahma, asante, naomba urudi.
Hilo umesema dada.
Tumpige makofi Rahma. Walau tumepata taa yake. Hivi tukia tunaanza hakuna aliyepatikana? Hakuna kapo.
Hamna.
Ile booster ndio kupiga wenyewe pale picha.
Ai, kwa kweli.
Haya. Rahma amewasha taa.
Mimi nataka natamani nimsikie Garabii huyu nani Karen.
Karen, yeah.
Karen.
Amekaa muda mrefu sana.
Kimya, hajaongea.
Kimya sana Karen.
Na kisauti chake sasa.
Karen, kwa nini hujawasha taa kwa Mr. Right ambaye amekuja hapa namba 3?
Mimi sijawasha taa kwa sababu mimi napenda mwanaume mrefu. Huyu nahisi tutakuwa tunalingana. Mimi napenda mwanaume awe mrefu zaidi yangu.
Sasa vitanda yenyewe 5 kwa 6 nataka umkunje kama kisheti cha Kipemba.
Hapana, ila nahisi tutakuwa tunalingana. Mimi nataka mrefu zaidi yake. Yeah.
Haya. Zai. Sijakuelewa na vitu vyako hivi. Zai vipi? Taa haijawaka kulikoni?
Alafu kweli Zai vitu vyako hivi. Na mimi nilisema atakuwa wanaendana. Kama hata wewe ulisema nani Ali eh?
Mimi nilitegemea taa yake.
Ali kwanza sogea pale Zai. Sogea pale kabla hujajibu. Sogea kwa Mr. Right. To match match.
Utaona tu kuna kitu kimejificha Garabii. Utakuja ukiona ndugu yangu kama hapa. Ehe.
Wow. Pigeni makofi. Sio umependeza jamani.
Sana.
Hii nyama hii. Beautiful, beautiful couple.
Ila kazi kazuri.
Bro, mwangalie Zai.
Alafu jaribu kuwa romantic. Unapotaka kuleta ushirikiano kwa mwanamke, jaribu kuzungumza, macho yanazungumza.
Yeah.
Usiwe tu pua kama mshumaa wa Pasaka, unaona vizuri. Kila kitu kwako kiwe kipo nini? Romantic. Ndio siri moja ya mwanaume. Yaani kwamba yeye akikuangalia aone kila kitu kwako kinazungumza.
Okay, Zai, naomba rudi kwenye mic yako pale kwenye podium utuambie kwa nini hujamwashia taa Mr. Right? Ukiangalia amependezana, mtoto mzuri. Kijana mtanashati.
Mtoto ng'ari ng'ari.
Mashallah. Kwa nini hujamwashia taa Mr. Right? Au tusubiri profile?
Sitaki tena mwanaume mdogo.
Mdogo.
Haya, kila pakikucha anabadilisha mawazo, jamani.
Kwani umejua umri wake, umeujua? Au umemjadili kwa kimo na muonekano?
Nina imani kwa 90% nimempita.
Wewe una miaka mingapi sasa?
26.
Hiyo unahisi atakuwa na miaka mingapi?
24 hivi au 23.
Mtazamaji wa AC Bongo, sawa. Twende tuangalie profile ya Mr.
Mr. Right analia.
Right number 1. Je, umri ambao anauzungumzia Zai upo kwenye hivyo viwango ama chini ya viwango? Hii ni profile ya kwanza Mr. Right.
Sawa, twende Mr. Right namba 3.
Kwanza naitwa Patrick.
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 Ehe.
Ndio, umri wangu ni miaka 26.
Haya.
Vije, ona
Miaka mingapi?
Kaongeza.
anacheka kwa, ona anacheka,
26.
26 kama Zai.
anaona aibu.
Zai unaona haya tena.
Uso umemshuka.
Uso mdogo kama kikangio. Umezalilika zahili. Mzaliliko huo. Haya ndio unaambiwa wanasema Kiingereza wasemaje dada? Not judge
A book by its cover.
Don't judge a book.
Usikijadili kitabu kama hujafanya nini? Hujakifungua ndani. Ha, umeona hivyo mwembamba ukaamini hivyo. Mwembamba wa lady lakini treni inafanya nini? Inasafiri. Haya.
SGR.
Tuendelee Mr. Right.
Unaitwa nani kwanza jina lako? Jina nani?
Patrick, Patrick.
Patrick.
Patrick, una umri wa miaka 26. Unaishi wapi?
Kijichi.
Peke yako na wazazi?
Kijiji cha Mtoni?
Mtoni Kijichi.
Mtoni Kijichi?
Ndio.
Upita Mtongani yote kwa Azizi Ali.
Unaishi na wazazi au unajitegemea?
Najitegemea mwenyewe.
Kwa muda gani umekuwa kujitegemea Patrick?
Na mwaka.
Kwa umetoka nyumbani mwaka jana.
Ndio.
Unajishughulisha na nini ku maintain maisha yako?
Mi nafanya issue ya kuweza kuposti mizigo.
Unaposti mizigo Instagram?
Hapana.
Yani
Kutuma.
Yaani kutuma mikoani.
Mizigo gani?
Kama dereva unatumwa sivyo?
Ndio.
Mtu anakuja labda dukani anachukua mzigo afu unatuma kama dereva.
Ndio.
Yaani wewe ni boda boda?
Hapana, sio boda boda.
Hiyo ipo Garabii sasa hivi imeingia.
Ajira hiyo mpya imeingia. Vijana wengi wanafanya hivyo.
Ngoja, unakuwa unaendesha gari unapeleka mizigo mkoa fulani?
Hapana, yani ina maana mtu akishaweka oda ya kitu huko mkoani mimi.
Asante.
Yaani kama Tracy hivi amevuna mpunga, anasema kwamba ukasupply Kariakoo, kwamba wewe unapokea unaipeleka Kariakoo.
Oh.
Galabi, kuna hivi, Ari amefungua duka hapa.
Yeah.
Alipofungua duka kuna vijana wanakuwa kwenye duka. Sawa? Ili mwenye mali anapotuma mzigo kwa mteja wake ufike kwa wakati, kwa sababu vijana ndio wapa ajira. Kwa hiyo unawasiliana na huyu. Huyu anakwenda kuutuma, yule mwenye duka atakwambia gharama kwenda kutuma huo mzigo labda ni shilingi 20,000 au 10,000. Kwa huyu ana hela yake mule pamoja na kutumia ule nini mzigo. Kwa anaenda kimfano cha kilango anaweza kaenda kama la saba kwenda kurudi, kwenda kurudi, kwenda kama kiberenge anaenda anarudi, kwa sababu mizigo unategemea na wingi wa mteja anapotuma nini hiyo mizigo.
Ndio hiyo kazi unafanya?
Ndio.
Okay. Sawa. Na okay. Kazi yako inakuingizia kipato cha kiasi gani kama utojali kutujuza?
Kazi yangu inaniingizia kipato laki na kuendelea.
Laki kwa siku.
Laki kwa siku.
Ndio.
Kwa siku laki.
Ndio.
Kwa hiyo kwa mwezi milioni 3.
Ndio, na kiwanja sasa.
Una Jamani, makofi kwa
Na kiwanja.
Mzee.
Mr. Right. Safi sana.
Asante, umeni inspire mdogo wangu.
Mwingine akikaa kabisa.
Safi sana.
Kila kitu ni mipango.
Safi sana.
Oh, kipeleke.
Yaani ile kazi Garabii ana haki ya kununua kiwanja.
Nikwambie kitu Garabii.
Ile kazi Garabii ana haki ya kununua kiwanja. Naomba tumpige makofi tena Mr. Right. Ana haki. Kwa sababu Garabii ndio maana lazima avae soksi na sendo kwa sababu ya vumbi na kuchubuka. Unatoka unaenda hivi. Unarudi hivi. Unaenda hivi. Na unaleta risiti kwa bosi, au sivyo? Kwamba ule mzigo nilioposti risiti yake ni basi hii hapa. Yeye bosi anachukua ile risiti, anaipiga picha, anamtumia mteja kwenda ofisi ya basi alotuma mzigo ili ule mzigo uchukuliwe.
Kwa hiyo wale wanaosema mikoani tunatuma ndo wanawategemea hao kutuma mikoani.
Yes, wako kila duka wanakuwa hivyo.
Na kweli mmoja anajiuliza mtu yuko busy nini anatuma tena mkoani, kumbe wako watu kama hao.
Of course.
Kabisa.
Unajua kwa kazi yake mtu unaweza kusema labda hana maisha au labda maisha yake labda ndio hivyo ya kuungaunga.
Okay.
Lakini mi nasemaga siku zote kuwa na pesa sio kila kitu. Mipango ndo kila kitu.
I do.
Safi.
How you save your money. Ana kiwanja sasa.
Hongera sana bro, fresh.
Na nikukumbushe tu hiyo milioni 3 wanaoipata ni ukiangalia kwa mtu ambaye alosoma ni mshahara wa mtu mkubwa sana gara.
Safi sana. Mwingine hata hapati hiyo.
Na mwingine apate hiyo.
Hai wasomi.
Hai, bakini na vitu vyenu.
Haya, fresh. Profile yake nafikiri imejitosheleza, si ndio?
Yes, yes.
Tuangalie reaction.
Iko hivyo chumba unachoishi ni kimoja kama duka la mangi ama labda chumba la sebule au upande?
Kwa kuwa na mikakati ya kuendeleza kiwanja, ina maana nimeamua kwanza nisijipe kazi kubwa sana ya huko, niko kwenye chumba kimoja kwanza, ili hela zote niwe naziposti kule.
Una save.
Chumba kimoja ambacho ni self.
Ndio.
Okay.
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 Ili hela zingine unachukua unazikimbiza kwenye kiwanja. Na ushaanza utaratibu wa kuanza kujenga.
Akili hiyo.
Utaratibu ndio hivi karibuni nahitaji kuanza.
Hatua dua mdogo wangu, hatua dua.
Ndio.
Hatua dua. Kiwanja kiko wapi?
Kiko kwetu Sumbawanga.
Ha, awe. Kutokea huu Morogoro, Mikumi, Iyovi, Kitonga, Kitonga huu Ilula, Ilula huu Iringa, Iringa huu Mufindi, Mufindi huu Mafinga, Mafinga huu Makambako, Makambako huyo Igawa, Igurusi, Igurusi huyo huyo, twende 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 mama.
Oya, hizi ngapi?
Huu Mbeya mjini.
Ngapi?
Hapana.
2, 1.
Hapana.
Rama na Sumbawanga Rama.
Hapana.
Rama Karogwa.
Mdogo wangu mimi nikajua mdogo wangu huo uwanja labda upagao utachanika hapa wilaya Ilala, unaenda na kurudi mdogo wangu, treni zipo zile.
No.
Sumbawanga.
Jamani, naombeni niongee.
Kule
Jamani, naombeni niongee, niwe upande wa huyu kijana.
Haya, mlowasha taa.
Sawa?
Hebu mimi nikae huku mjiandae kwenda Sumbawanga.
Sikiza nikwambie. Sikiza nikwambieni.
Jamani, ardhi, wekeza kwenye ardhi, wekeza kwenye ardhi, popote
Popote pale.
Mbona nyinyi Bagarabi kwako Bukoba, we Bukoba mbona ukai?
pale.
Hali ya kwenu wapi we Arusha mbona kuwaida ukai?
Arusha.
Kila mtu ave na kwao.
Mbona muendi kukaa kwenu?
Mimi nipo hapa da ni utafutaji tu. Sijui unanielewa.
Wewe plani zako za kujenga unajenga Arusha?
Lakini yes, najenga.
Ukakae Arusha?
Nina nyumba, sio najenga.
Sawa ndio, yaani umejenga ndio Arusha. Unakaa plani yako kwamba mume wako ukakae naye huko?
Hapana, lakini nachosema ni hivi, wekeza kwenye ardhi.
Hiyo kwamba kwenu, hiyo haina shida, tutakata kifamilia tutajenga nyumba nyumbani ili mwili wa marehemu unafikia hapo.
Yaani huyu ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwenu ni Sumbawanga?
Kule ndo nimekulia lakini mi ni Tabora.
Tabora. Kabila gani?
Ila kule ndo nimekulia.
Mnyamwezi.
Igunga mimi, Igunga.
Kwa kina Shilole.
Mnyamwezi. Oh, okay, sawa.
Kwa hiyo wewe unajenga Sumbawanga.
Ndio kwa kiwanja changu kipo na nitajenga kule sababu ndo nimekulia kule.
Kwa unataka
Na mama na baba wako huko, wazazi wako huko.
Hapana.
Hali yao ushakubali, nisibidi mimi kwanza nimuulize vitu vyangu, maana najua ni kwa mimi
yaani anataka kuhamia Sumbawanga akaishi Sumbawanga.
ndio swali kwa nakuuliza hata wewe hilo kwamba anataka kujenga huko, anataka kuhamia huko. Unaniuliza hali ya nini sasa wakati mwanzo nilikuuliza hilo swali. Ukiniuliza kitu hali ya uja na akili zako timamu. Mdogo wangu, unataka kuhamia huko?
Ndio. Najenga kule pia nahitaji ninunue kiwanja nijenge na huku sababu kule ni nyumbani.
Makofi, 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 makofi.
Naona mipango hiyo.
Ila plani za kununua huko uwanja unazo.
Ndio huku na yani cha kwanza nilihitaji kwanza nyumbani ninunue kiwanja.
Mama na baba wanaishi kule.
Kule hawaishi.
Ipo nani kule?
Kule yuko babangu mdogo, wako kina shangazi, wapo.
Au washakufa baba na mama?
Bro, sawa. Hongera sana kwa hatua ambazo unazifanya. Na tumecheka tu hapa lakini kiukweli ambacho umekifanya ni hatua
Asante.
Kwa hakuna matuta huyu Galabi, matuta.
kubwa sana. Yes. Sawa. Lakini amini usiamini, Rahma bado amekuashia taa.
Of course.
Rahma anataka kusikia pamoja na warembo wengine, kwa nini uko single ili hali ni kijana ambaye unapambana, unajitafuta, una kiwanja na bado una plans nyingi. Kwa nini uko single mpaka sasa hivi na upo kwenye stage ya Mr. Right?
Kwa saizi niko single kwa sababu moja. Sikuachwa wala sikuacha wala tukuachana, lakini kutokana na situation tu za mwenza wangu ni kwamba wao wamehamia Kenya. Kwa hiyo kutokana pia na kuhamia Kenya ina maana nikawa nimebaki mwenyewe. Kwa hiyo mawasiliano tukawa tunawasiliana vizuri, baada ya hapo mawasiliano yamekata.
Long
Kwani
Ndio.
distance.
nani aliyakata, wewe au yeye?
Wote.
Yani kutokana na yeye yuko kule, kwa hiyo nikijaribu kumtafuta sipati yani info ambayo nilikuwa nahitaji kuipata.
Kwa hiyo kiufupi amekukimbia.
Haiko hivyo, lakini wamehama kifamilia.
Yaani mdogo wangu usijipapase sana. Wewe umeachwa kwa sababu angekuwa anakuhitaji familia ingeenda, mkabaki hapa naye kawa anafanya delivery anakusaidia, maisha akawa yanakwenda.
Kwa hiyo sio kwamba anaposema mimi sijaachwa wala sijaachwa, kwa hiyo atafute upande kwamba ameachwa.
Ameachwa Galabi. Ameachwa kwa sababu mwanamke hayupo hapo tena, amehama hadi nchi.
Yeah, ni muda gani toka amekuacha bro?
Ai, sawa.
Ni muda gani amekuacha?
Ni mwezi sasa umepita.
Mwezi.
Ndio.
Una subira.
Umeshinda atakuwa na subira bro.
Subira.
Nyie mwezi.
Yaani siku 30. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, 30. Ukasema nishaachwa.
Kwa hiyo ngoja, amekublock.
Naam.
Amekublock.
Yaani hata online ni wiki sasa hayupo.
Labda atakuwa ameenda nchi nyingine ya mbele, Kenya hapa kuna nchi gani nyingine Galabi inafuata? Wewe umetembea tembea hizi nchi za hapa.
Umejaribu kumuulizia pengine mgonjwa, pengine amepata matatizo.
Wapi? South Sudan. South Sudan.
Sasa namuulizia vipi apatikane?
Ndio mwezi sasa.
Si kwa marafiki zake. Ina maana wewe marafiki zake huwajui? Au ilikuwa wewe na yeye tu?
Alia, hiyo ni profile yake ya mwisho na naomba moja kwa moja nione reactions za warembo.
Sikuhitaji kupeleleza hilo swala.
3, 2.
Moja.
Rahma yupo. Rahma.
Bidada.
Like seriously?
Unaona
Kilichomtoka mtu jua kimemtoka.
Mtu sio nyau. Sasa mimi niwajuze tu. Rahma sio Golden Girl. Na Golden Girl ni jirani yake Rahma.
Johari.
Ndio ujiulize sasa. Ni nani?
Johari ndio golden, ndio kichaguo.
Muoneni.
Guess.
Huyo.
Hamna Zai.
Kwanza Zee.
Zai.
Zai.
Huyu kashukuru Mungu.
Zai ndo Golden Girl. Hebu Zai na Rahma tokeni hapa, simameni hapa. Simameni mbele ya podium zenu.
Rahma na Zai tunaomba hapo aliposimama Mr.
Rahma na Zai.
Right.
Sogea hapo tuwaone vizuri.
Nataka usimame mbele ya podium hapa ili jamaa waone vizuri. Ehe, simama hapa. Hapo. Hapo njoo usimame hapo. Alafu muangalie kule. Muangalie kule. Patrick, Rahma na Zai. Zai ndio uliyemchagua, ulikuja kuniambia hapa. Rahma ndo amekuashia taa tokea mwanzo. Je, Rahma harudi uendelee kumpambania Zai, ama Zai arudi Rahma uondoke naye, ama yote ya juu hayakuhusu unachapa rap?
Kwa sababu mimi nilikuwa nimekuja kwa ajili ya kumtafuta Mrs. Right na amepatikana yule ambaye ananipenda, basi na mimi mwenyewe nitampenda kwa dhati, kwa sababu ndo nimekuja kutafuta yule. Kwa hiyo nitaenda na yule ambaye ameonyesha mapenzi kwangu.
Mtoto japo anajenga Sumbawanga lakini ana vina.
Ana vina.
Ana vina. Yani ana unajua Garabi, naomba nitumie stage hii ya Mr.
Tayari.
Right kuongea kitu. Ana ule ujanaume ambao kukaa na mababu na baba wadogo, baba wakubwa. Yani kuna malezi fulani hivi ambayo mtoto wa kiume akipatiwa, yani akawa na watu sahihi wa kwenda kuzungumza nao hata anapoona mabadiliko yake ya mwili.
Wazee.
Sasa leo hii kajiulize wewe unanitazama, mwanao anakuambia mama, naona kuna vitu mwilini, na wakati kujua ni mama, lakini ukimweleza sehemu sahihi ya kwenda kumzungumza au kuzungumza akiwa na kitu chake, mtoto wa kiume huyu alipata watu sahihi wa kuzungumza naye.
Sumbawanga moja. Yes, asante.
Yes, unaona vizuri.
Ndio maana kiwanja kipo huko.
Na ndo hii inavyoitwa nafasi ya gentleman.
Zai, hongera kwa kuchaguliwa, lakini rudi kwenye podium yako kwa sababu Mr. Right wewe haukumchagua. Hongera Rahma. Ehe, sogea kwa Mr. Right pale akupatie kumbato tuone.
Mbona sura yake?
Rahma we, twiga huyo, twiga.
Jamaa kaema kwanza. Wakati Rahma anakuja jamaa kaema.
Jamani. Rahma mumwe zote. Rahma utamwangusha huyo mtu.
One.
Hilo hagi mwanangu mbona kama la Kisumbawanga. Piga hagi zuri.
Tusaidie Mike. Kwani suruali inavuka? Hebu mkumbatie bwana.
Mkumbatie vizuri. Jamani, makofi mengi, makofi mengi. Sasa Rahma, ole wako Sumbawanga huyo. Jichanganye.
Hebu mwambie wimbo maana huyu aliachwa mtu kaenda nini?
Naomba nitumie nafasi hii kumtangaza. Toka tumeanza episode ya leo.
Yeah.
Mr. Right number 3 ametuletea Mr.
Yes.
and Mrs.
Live.
Right.
Sasa moja kwa moja mnaelekea kwenye booth at booth ilikuwa imenuna.
Woo!
Naomba mwende kwenye booth DJ Buff. Wanaendaje kwenye booth?
Mimi naomba umtafutie wimbo bwana, usiende mbali nami, maana anaweza kaondoka udada akaemia Rwanda. Mimi bado nakupenda.
That's fine.
Makofi kwao.
Makofi. Hey.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifupi.
Tete. Makofi kwao.
Makofi. Hey.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifupi.
Tete. Makofi kwao.
Makofi. Hey.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi. Maisha yangu juu juu, moto wa kifupi.
Tete. Makofi kwao.
Makofi. Hey.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Makofi kwao.
Makofi. Hey.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Hello, hello, hello.
Mr. Right.
Juu juu moto wa kifuu bila
It's alright, unajua kiasi kwamba anasema kwa nini nilimchagua yule Zai. Ndio maana yule Zai yaani kashamsahau hata kama alimtaja yule Zai. Unajua alimtanguliza huyu kamtaka pa.
Afa anamzoom. Mimi nichopenda ameheshimu nafasi ya mwanamke kwenye maamuzi. Sio kila mwanaume, naomba niongee nafasi, sio kila mwanaume anaweza tu kukwambia kwamba neno nakupenda. Kuna wakati mwingine wewe unaweza ukawa mfano wa kumwambia mtu nampenda. Sasa hivi tuko kwenye 50 kwa 50. Sio lazima ufuatwe wewe. Ukimwona mtu unamweza na unahisia naye, Usione so.
usione so. Mpe mic Mr. Right. Amwambie neno. Yes, kuhusiana na kiwanja cha Sumbawanga na nini.
Hapo sasa hali unatafuta hali.
Na vitu vingine.
Hali turudi.
Karibu. Zungumza.
Turudi huko.
Sema kitu.
Hello Mrs. Right.
Soma. Sky, sema nini?
Nakupenda. Na naahidi nitaweza kukupenda daima kwa sababu umeonyesha nia na upendo wangu, upendo wako kwangu, basi mimi nitaupokea kwa sababu hayo ndio mapenzi ambayo nilikuwa nayahitaji. Nakupenda sana.
Na kuhusu kiwanja?
Kuhusiana na kiwanja sasa tutaenda kukaa kuongea mimi naye kwa sababu atakuwa Ndio, kama familia.
kama familia. Bwana, pigeni makofi mengi tafadhali. Haya, na wewe unamwambiaje?
Mimi nakupenda sana na nakuahidi nitakuheshimu, nitakupenda, nitakutunza na sitakukimbia kama yule aliyokimbia hapo nyuma. Nakupenda sana.
Jamani.
DJ Buff, naomba watoe Mr. and Mrs.
Haya, ukamkumbushe Kiwanja cha Sumbawanga.
Hongera sana Patrick. GNM.
Makofi kwao.
Hey.
Hello, hello, hello. Hello, hello, hello.
Nikatwe miguu, nikatwe mikono.